Nani?
Mwanangu. Umeweza kufundisha tuition siku hizi? Maana namuona mwanafunzi wa leo Jumanne. Maji na shule.
Ah, uso mwanafunzi.
Sio mwanafunzi. Anataka kufanya nini?
Ode mwana.
Nini? Demu wako?
Ah, we kumbe mhudumu wa gesti.
Hey. Hey. Haya makubwa. Mimi leo kijana nimekuwa mhudumu wa guest. Nyumba yangu mwenyewe. Hey. Hey. Lakini nilikwambia juzi umeletea bubu. Leo unaniletea kiziwi. Kweli? Una matatizo gani wewe?
Anataka hela nyingine kwani?
Demu wako. Ah, hapana.
Ni hela ninayo.
Hata
Kama hela ninayo. Hii hapa.
ma, hujaelewa.
Bupi, mimi mhudumu wa guest? Mimi mhudumu wa guest? Umefikia huko? Hakuza msoma mamako. Mimi hiki kikaratika hiki kiniita mimi mhudumu wa guest?
Mama, tatizo unaelewa tofauti. Wewe unaongea kingine. Sio hivyo.
Ah, naongea Kisambaa si ndio? Naongea Kizigua hapa.
Utakuja elewa mama.
Bupi. Kiziwi naye.
Hela hii.
Mungu wangu wewe. Kwa uyaone.
Kama unaona hela ndogo hii hapa mimi nakuongezea. Sitaki masaa matatu. Sitaki masaa matatu, mimi nataka usiku mmoja tu.
Oh, siku moja. Wacha we. Eh? Bupi.
Mama.
Yaani katika siku zote ulizonidharau, siku zote ulionitendea maovu. Lakini leo umenitendea maovu na umenikosea. Nyumba yangu ni gesti.
Mama mdogo, unaelewa tofauti, sio hivyo.
Kuokota okota kwako huko leo hii mimi nakuja kuitwa mimi mhudumu wa gesti. Kweli?
Sio hivyo mama. Unaelewa tofauti. Na yeye pia hajakuelewa.
Chukua hii hapa hela nyingine, kama unataka nyingine tena kutolea kwenye simu.
Kwa kwenye simu na nyingine. Ah. Kasleti 4 na kuku. Ah. Sasa vipi? Kesho niletee kipofu, sio? Kesho niletee kipofu. Kesho kutwa niletee kiwete.